Maisha haya yana mambo mengi. Ukiona mtu anacheka, basi jua anacheka kwa mengi, wala sio furaha tu, bali hata kwa maumivu pia. Kwa majina naitwa Fiona Gabriel. Nimezaliwa mkoa wa Mwanza. Baba yangu ni Muhaya, mama yangu ni Mnyakyusa. Nimezaliwa katika familia yenye uwezo mkubwa wa kifedha na pia nimetokea kwenye ukoo wa wasomi, yaani ukisikia wasomi basi jua wasomi kweli. Kipindi nikiwa bado mdogo nilikuwa napendwa sana na baba yangu. Baba yangu alinipenda kiasi ambacho dada zangu wakawa wanaona wivu, na sio dada zangu tu, hadi mama yangu alikuwa analalamika kuwa anadekezwa. Katika vitu ambavyo Mungu alinijalia ni uzuri aisee. Nilikuwa mzuri mpaka nakera, actual hadi sasa ni mzuri. Nilikuwa na uzuri wa ajabu, yani kuanzia kichwani hadi miguuni. Yaani ukiona ulazima useme we kweli mzuri. Mungu anaumba. Na sikufanana na mtu yeyote kwenye familia yetu, si upande wa baba wala si upande wa mama. Kiufupi, nilikuwa muonekano wa kipekee. Nilikuwa tukitoka out watu wananishangaa kama vile naona nini sijui. Sijui hiyo ndiyo sababu baba alikuwa akinipenda kutokana na mimi, maana kila mahali baba alikuwa anaenda na mimi. Nilipendwa na karibu kila mtu. Nikienda kanisani watu wote wananitamani kukaa pembeni yangu, nikiwa najifeel special. Lakini kila kitu kilikuja kubadilika baada ya kuanza shule. Mungu alinipa uzuri, ila akaninyima akili za darasani. Pamoja na kwamba nilisomeshwa kwenye shule za gharama sana, lakini kila siku nilikuwa mtu wa mwisho. Kipindi cha darasa la kwanza hadi la nne nyumbani walikuwa wakinichukulia kuwa ni utoto tu, huenda michezo ni mingi, hivyo wakaamua kunifungia namba kucheza ndani nikiwa najisomea. Lakini bado kichwani hazikuwa, wenyewe walikuwa wakisema hazikuwemo, na ole wako unikaripie, ndio unapoteza kabisa. Vipimo vikaanza, kauli chafu zikawa kama chai kwangu. Nikabadilishwa na jina kutoka Fiona hadi Zero Brain, huku wengine wakiniita Beauty Without Brain. Ule upendo uliokuwa nao baba ukaanza kupungua, akawa hataki na mimi tena. Baada alikuwa anaona namuojabisha kutokana na kwamba ukikutana na mtu anakuuliza unasoma darasa la ngapi, umekuwa ngapi, sijui unapenda kuwa nani. Hayo maswali yalikuwa yanamfanya aone kuwa anaibika, so akakataa kabisa kutoka na mimi, akawa anatoka na dada zangu. Wao walikuwa yaani wakifeli sana, basi umepata namba 5 na hiyo itakutana, wanaumia balaa. Ila mimi sasa kila siku nashika mkia. Maisha yangu yalibadilika kabisa, hadi shuleni nikawa sio maarufu kwa uzuri, bali maarufu wa kuwashikia namba 1, na maanisha kiraza. Nilipofika darasa la 7 nikaferi kabisa. Wazazi wangu wakanirudisha tena shule. Mungu alisaidia nikafaulu, japo kwa maksi mbovu mbovu. Sekondari nilipelekwa shule za kawaida tena huko kijijini kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni shangazi wa rafiki yake mama. Maisha yalikuwa magumu sana ukilinganisha sijawahi kukaa kijijini. Si unajua kuna mtihani wa form 2? Ehe, basi bana, nao nikafeli. Baada ya kufeli nikamwambia mama kuwa sitaki tena kusoma. Baba akasema kama sitaki kusoma nibaki huko huko kijijini, yeye hawezi kukaa na mbumbumbu kwenye nyumba yake. Kwa hiyo nikikaa pale kijijini miaka miwili ndio mama akaja kunichukua. Muda huo dada zangu wako chuo. Nilifurahi sana baada ya kurudi nyumbani, kwani nilikuwa nimepamisi sana kutokana na kuwa sikuwa nikisoma, nikabaki kuwa dada wa nyumbani. Kazi zote zikawa zangu na bado nikawa sipati huduma yoyote kutoka kwa baba wala mama. Walinifanya kama mfanyakazi wa ndani. Naona ni heri hata mfanyakazi analipwa kuliko mimi. Mshahara wangu ulikuwa matusi na vipigo. Nakumbuka baba aliwahi kuniambia kuwa nitakuwa kahaba wa kutumika na kuachwa, kwani hakuna mwanaume mwenye akili zake timamu atakayeoa mwanamke mjinga na mpumbavu kama mimi. Hilo ni neno ambako kila nikikumbuka naumia sana. Maisha yaliendelea, ikawa kila siku kwangu ni kulia, yaani hata nikiwa sijafanya kosa natukanwa, na ole wangu nikutwe naangalia TV. Ninachimbwa nikikaa vibaya, hata makofi napata. Hivyo nikawa hata sebuleni naogopa kukaa. Wakija wageni natambulishwa kama msichana wa kazi. Nikawa nafua nguo hadi nguo za ndani za dada zangu pamoja na kuwasuka. Nilikuwa mtaalamu sana wa kusuka na kuwafanyia scrub ya mwili mzima. Niliishi kama mtumwa nyumbani kwetu. Siku moja walikuja wageni wa dada zangu, walikuwa ni wakaka watatu kama kawaida. Nikapokea na kuwapa vinywaji. Hapo nimevaa nguo zimepauka hatari, huku kichwani ndio kabisa niko timu timu. Nywele nilipokuwa nazo ndefu sana, japo hazikuwa na matunzo, ila zilikuwa zinarefuka tu. Sasa kutokana na kuwa na shughuli nyingi, nilikuwa nashindwa hata kuzifunga mabutu, maana nikiamka ile saa 11 kasoro kuja kulala tena ni saa 6 usiku, na kuwa nimechoka kama punda. Niliwapa vinywaji kisha nikataka kuondoka, mara mkaka mmoja akaniita, "Samahani, unaitwa nani?" Nilimjibu tu, na pia nilitabasamu na kutaka kumjibu wefu. Kabla sijamaliza hata kutaja, dada alidakia na kutaja yeye Zero Ben, hilo ndilo jina lake. What? Inawezekana what? Inawezekanaje mtu akawa na jina la namna hiyo? Ndio hivyo, hilo ndo jina lake. Yule mkaka aliniangalia, nikaona ngoja nirudi jikoni. Ile napiga hatua, nasikia, "Hongera sana, we ni mzuri." Nilimwona dada yangu kakunja sura na kuniangalia kwa macho makali. Nilitabasamu ili nisije kuonesha tofauti, kisha nikaondoka bila hata kumjibu. Walikaa pale hadi mchana.
Wakala chakula, ila safari hii dada hakutaka nimpeleke chakula mimi, akapeleka yeye mwenyewe. Baada ya kupeleka, mimi nikakaa zangu jikoni na kuanza kula. Mara nikasikia yule kaka anauliza, vipi, mbona tunakula wenyewe? Yuko wapi yule dada? Ameshakula muda huu. Yeye huwa anaendaga kula mwenyewe. Oh, sawa. Walikula kisha wakatoka mezani, mimi nikaenda kutoa vyombo. Asante kwa chakula, ni kitamu sana, anaongea tena yule kaka. Yaani walikuwa watatu, lakini yeye ndiye aliyekuwa akiongea. Nikajibu asante, nashukuru muda huu. Dada anacheka cheka tu, japo halikuwa hacheko la furaha. Mida saa 10 wakawa wameondoka, na muda huo nilikuwa nje nafua. Alikuja dada na kuniangalia, kunilinga na jiwe kichwani, kutokana alinirusha kwa nguvu likanipasha damu zikaanza kutoka nyingi, lakini hakujali, kwani alivamia na kunishushia kipigo haswa.